Katika ulimwengu wa utengenezaji wa filamu, kuna miradi iliyobeba hadithi na kuna miradi inayobeba urithi. Filamu ya House of David si tu simulizi ya mfalme wa kale, bali ni safari ya mwanadamu aliondoka kuwa mchunga kondoo, akapanda kuwa shujaa wa taifa na hatimaye kuwa mfalme aliyetikisa historia ya dunia. Leo tunafungua milango ya nyuma ya utengenezaji wa moja ya filamu nzito zaidi za kiimani na kihistoria kuwahi kutengenezwa karne hii. House of David inasimulia maisha ya Mfalme Daudi kuanzia akiwa kijana mdogo aliyezoea kupigana na simba na dubu akiwa machungani, mpaka kuwa shujaa wa taifa alipomwangusha Goliath na hatimaye kuwa mfalme wa Israeli. Lakini hii siyo hadithi ya kishujaa tu. Ni hadithi ya vita vya damu na upanga, mapambano ya kiroho, uongozi wenye maamuzi mazito, upendo wa kifamilia na pia makosa ambayo yalivunja moyo wake. Filamu inaonyesha Daudi kama binadamu halisi, mwenye nguvu na udhaifu, na hilo ndilo linaifanya iwe tofauti na productions nyingi za kihistoria. Urekodi wa filamu ulianza mwaka 2023 na kuendelea hadi 2024 katika maeneo mbalimbali. Morocco kwa mandhari ya jangwani na vita, Italy kwa sehemu za kifalme, na Jordan pamoja na Turkey kwa mazingira ya Mashariki ya Kati. Production team yake ni kubwa, kutoka Hollywood costume designers, wapiga picha wenye uzoefu mkubwa, hadi watengenezaji wa props waliowahi kufanya kazi kwenye filamu kubwa za kihistoria. Waigizaji waliopo ndani ya filamu hii ni pamoja na Luis Ferreira kutoka Breaking Bad na Stargate Universe, Andrew Koji kutoka Warrior, Stephen Hogan, Ali Al-Hashemi na wengine waliobeba rekodi kubwa katika filamu za action na historia. Hadithi ya filamu imegawanywa katika hatua tofauti. Kwanza tunamuona Daudi kama mchunga kondoo, kijana mpole lakini mwenye ujasiri na maamuzi ya ghafla. Baadaye tunaona safari yake ndani ya jeshi la Israeli na uhusiano wenye mvutano kati yake na Sauli, mfalme ambaye mwanzo walimpenda lakini baadaye akaanza kumwogopa. Kisha tunaingia katika scenes kubwa za vita zenye majeshi makubwa, farasi, ngao na upanga, zikiwa zimechukuliwa kwa cinematography ya hali ya juu. Baadaye tunaona kupanda kwake kuelekea kwenye kiti cha enzi, safari iliyojaa fitina, usaliti na maamuzi mazito ya kifamilia. Mwishoni tunauona upande wa ndani wa Daudi, mapambano ya nafsi, makosa, maumivu na majuto. Sasa tuingie kwenye mambo ambayo wengi hawajui kuhusu utengenezaji wa filamu hii. Kwanza, mapango ya Daudi ambayo yanaonekana halisi sana kwenye filamu hayakuwa mapango ya kweli. Zilitengenezwa studio kwa kutumia mawe bandia, mwanga wa kiasili na ukungu maalumu ili kutoa hisia ya enzi ya kale. Pili, mwonekano wa Goliath haukutengenezwa na CGI pekee. Walitumia mtu halisi mwenye urefu zaidi ya mita 2, kisha wakaongeza prosthetics na finishing ndogo za kompyuta. Tatu, muziki wa filamu umetengenezwa kwa ala za kale kama oud, ney, lyre na ngoma za zamani ili kutoa sauti ya miaka elfu zilizopita. Nne, katika scene za machungani, mifugo yote ni halisi, hakuna mnyama wa kompyuta. Tano, baadhi ya props kama pembo ya ikulu ya Sauli zilichongwa kwa mkono na mafundi 54 waliokaa Morocco kwa miezi 6. Lakini pamoja na ubora huo, changamoto zilikuwa nyingi. Upepo wa jangwa ulivuruga ratiba za kurekodi mara nyingi kwa sababu kamera zilijaa mchanga. Sini za vita zilihitaji coordination ya watu kati ya 500 hadi 700 pamoja na farasi na magari ya kamera. Kosa dogo tu lingechelewesha dini siku nzima. Mavazi ya enzi hizo yalikuwa magumu kupatikana. Sasa walitengeneza zaidi ya 1200 za mavazi kwa mikono. Pia waigizaji walihitaji kufundishwa accent za Mashariki ya Kati kwa zaidi ya miezi 2. House of David si filamu, ni mradi, ni safari ya kihistoria iliyosukwa kwa ubora wa dunia. Utaona vita, uongozi, mapenzi, uchungu, imani, fumbo, hofu na ushindi. Na zaidi ya yote, inatufundisha kwamba mtu yoyote anaweza kupanda kutoka chini kabisa hadi mahali ambapo historia inamkumbuka kama mfalme.